Mimi ni moto lao. Mimi ni moto lao. Mimi ni moto lao. Kwa miaka 10 nimekuwa nikichoma. Aliponifuata shetani nilimchoma. Nilimwambia Mungu wangu ni moto lao. Mungu wangu ni moto lao. Na yule aliyeanza kazi atamalizia. Haleluya. Wangapi wanaamini alianza kazi kwenye maisha yako atamalizia? Yes. Woo! Jesus. My Lord, my God. Listen. Najua umeandika maombi yako. Najua umenena na umetamka. Mungu wangu ni moto lao. Yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Unachotakiwa tu ni kusarenda kwake. Pia Mungu unaweza yote. Unapoenda kuchoma, Mungu wewe ni moto lao. Tatizo langu lichomwe leo. Wachawi wachomwe leo. Waganga wachomwe leo. Magonjwa yachomwe leo. Mateso yachomwe leo. Mapito yachomwe leo. Shida zangu zichomwe leo. Weka mafuta. Mimi na pale. Baba, chochote ambacho kimeandikwa ambacho ni shida, ni tatizo, lichomwe leo katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeandikwa, kimenenwa, Baba ni shida, Baba ni mapito, yachomwe leo katika jina la Yesu. Endelea, ongeza mafuta, ongeza mafuta, ongeza tu mafuta, ongeza mafuta, ongeza mafuta. Kwa sababu ya hali ya usalama, watu ni wengi kuzidi kuliko watumishi ambao watahudumia. Tunaenda kuwasha moto wa maombi. Tukishawasha moto wa maombi, watumishi watatoka nayo nje kwenda kuchoma. Wanapochoma watatupa taarifa, tutaendeleza maombi hapa kwa ajili ya usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya watu ni wengi na bado tuna mpango wa kuongeza tena viti zaidi. Sio nimebanana hapo, no, tunaongeza viti zaidi. Hata kama ni kule juu tutaongeza tena. Tunachotaka popote ambapo kuna ngome uweze kuanguka. Ongeza tena mafuta. Ongeza tu mafuta. Nyosha mikono tu afuta. Tamka yale uliandika. Tamka yale uliandika. Kwa sababu ya kiusalama tutaombea alafu tutaripua moto kule nje. Kwa sababu tukiripua wote hapa alafu watu wakimbie kuja kwenye moto, watumishi watalemewa zaidi. Na tunahitaji Mungu wetu atende, kwa sababu Mungu wetu amekuja kujenga. Amina. Endelea kutamka, endelea kutamka. Asante binti, endelea kutamka. Chukua, anza kukoroga, tukoroga huko wakati watu wanatamka. Endelea kuikoroga, endelea kuipima. Nataka uelewe maombi yako uliandika au unayotamka ni tangible. Kwa Kiswahili vinashikika, vinaweza vikahifadhiwa, vinaweza vikachukuliwa. Kwa hiyo maombi siku zote ujue ni tangible. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 5, maandiko yanasema wazee wanne wenye uhai na wale 24 wamebeba vitasa vya dhahabu ambavyo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo maombi yako ni tangible, yanashikika, unaweza ukayashika, yanaweza kachukuliwa sehemu, yakawekwa sehemu, yakahifadhiwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea tu kuomba, endelea tu kunyosha mikono, omba tu, omba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba kwa imani, endelea tu kuomba kwa imani, endelea tu kuomba kwa imani. Baba, hiyo nguvu iachiliwe. Baba, hiyo nguvu iachiliwe, hiyo nguvu iachiliwe. Baba, chochote kilichoandikwa hapa tunaenda kuchoma, tunaenda kuchoma mapito, tunaenda kuchoma mateso, tunaenda kuchoma mapito yao, tunaenda kung'oa mateso. Huyo uliyetekwa, wewe uliyetekwa, wewe Uliyeteswa, uliyumbishwa na tufani, maombi yako tunawasha moto. Tunawasha moto kwenye maombi yako katika jina la Yesu. Hayo maroho yaliyokufungia, hayo magano yaliyokufungia, hayo mateso yaliyokufungia, natangaza Mungu wangu ni moto lao. Natangaza Mungu wangu ni moto lao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunachoma kila aina neno baya lililofikishwa kwako. Tunachoma kila aina vizuizi vilivyowekwa kwako. Tunachoma kila aina mipaka iliyowekwa kwako. Tunachoma kila aina uzito uliowekwa kwako. Tunachoma kila aina magonjwa yaliyonuiwa kwako. Tunachoma kila aina mateso yaliyowekwa kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Watumishi wawili wabebe ndoo, peleke pale panapoonekana, alafu washe moto. Kisha isiwe karibu na magari au chombo chochote kinachotumia mafuta. Alafu watumishi au mbaki pale mkiangalia usalama wa moto mpaka uishi. Mnapoanza kuchoma mtujulishe. Wakati huo kila mmoja simama juu kwa miguu miwili. Kila mmoja simama juu kwa miguu miwili. Na wahitaji niwaone ambapo panaonekana. Wasiwe sehemu. Naomba kijana angalia usalama, au dada sana kama watajua usalama nao agiza. Pasiwe kwenye sehemu yote ambapo panaweza pakaungua au pakaripuka. Wakiwa tayari kuchoma mtujulishe. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana. Omba maombi yako yanayochomwa pale uliyoandika. Hata ukisikia nguvu zinakuishia, wewe endelea kung'ang'ana tu na maombi. Hata ukisikia unaishiwa nguvu na nyong'onyea, wewe endelea kung'ang'ana na maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, rudia yale uliyoandika. Rudia yale uliyoandika wewe mwenyewe. Rudia yale uliyotamka, uliyoandika. Baba, katika jina la Yesu, naungana naye katika ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu, naungana naye katika ulimwengu wa roho. Chochote ulichokiandika, chochote ulichokiandika, tunachoma kila aina vizuizi vilivyokutesa. Tunapiga kila aina magano yaliyokutesa. Tunateketeza kila aina roho iliyokutesa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nawasha moto kaskazini, nawasha moto kusini, nawasha moto magharibi, nawasha moto mashariki, nikiangamiza kila aina silaha ya nguvu za giza, kila aina silaha ya adui iliyowekwa kwako, iliyotumwa kwako, katika jina la Yesu. Naangamiza kila aina silaha, napiga kila aina silaha, napiga kila aina silaha iliyotumwa kwenye maisha yako, iliyotumwa kwenye jina lako, iliyotumwa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina silaha iliyoletwa kwako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, naangamiza katika jina la Yesu, nateketeza katika jina la Yesu, nateketeza katika jina la Yesu, naangamiza katika jina la Yesu. Baba, nawasha moto. Baba, nawasha moto kwenye maisha yake. Chochote ambacho kimekuwa ni kizuizi kiondoke. Chochote ambacho kimekuwa ni kizuizi kiondoke. Chochote ambacho kimekuwa kizuizi kiondoke. Nakiteketeza kwa jina la Yesu. Wale wote waliofungiwa vifungoni, sasa mnatoka. Sasa mnatoka. Sasa mnatoka. Wale waliofungiwa vifungoni, sasa jiandae, unatoka. Haya, miguu iliyofungiwa, funguka. Mikono iliyofungiwa, funguka. Wale walioshushwa kwenye shimo la yule mwovu, maandiko yamesema hata lango la kuzimu halitatuweza. Hivyo kwa jina la Yesu, na kutoka ulipofungiwa, na kutoka kuzimu ulipotekwa, na kutoka kwenye magano uliyotekwa, na kutoka kwenye mizimu ulipotekwa, katika jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. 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 Kuna jambo linafanyika. Jambo linafanyika. Kuna mtu kwenye eneo lako la biashara umekuwa unachekwa tu, sasa unafunguliwa. Eneo lako la kazi sasa unafunguliwa. Eneo lako la biashara sasa unafunguliwa. Kuna mtu mambo yako yamezuiliwa muda mrefu, sasa yameachiliwa huru.
Kuna mtu nakuona Jumatatu unaingia kazini. Kuna mtu naona walisema hutafanya kazi, unaingia kazini sasa. Wakati moto unawaka kule, vifungo vyako vinaondoka sasa. Wakati moto unawaka kule, naona unatafutiwa kazi, naona itwa kwenye kazi. Vifungo vya kazi vyote vinatoweka. Vifungo vya kazi vyote vinatoweka. Wakati moto unaendelea kukolea kule, vifungo vya kazi vinayeyuka. Na kuona unaitwa kazini wiki hii. Na kuona unaitwa kazini wiki hii. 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 Katika jina la Yesu. Wakati moto unaendelea kuyeyusha vifungo vyako, wewe uliyefukuzwa kwenye hiyo ndoa, amani imekosekana muda mrefu, ukafukuzwa kama mbwa, naona unarejeshwa. Marejesho, marejesho. Naona unaitwa kwa majina yako, marejesho. Pokea katika jina la Yesu. Wakati moto unazidi kuyeyusha vifungo vilivyofunga, wewe uliyechukuliwa nyota yako, iwe ni kusini, magharibi, mashariki, kaskazini, unarejeshewa. Naona narejeshewa. Naita njoo katika jina la Yesu. Pesa zilizozuiliwa mikononi mwako sasa zinafunguliwa. Kuna binti umebeba mtoto unateseka sasa hivi, walikufungia mikono yako muda mrefu, sasa unafunguliwa. Unafunguliwa. Utapata pesa tena, utalipa kodi yako tena, madeni yako yataisha tena, sasa utafanikiwa. Kama una imani unapokea, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Pigie Yesu wangu makofi.